Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Kwanza ni muhtasari wake. Mamia kwa maelfu Ukraini wakosa umeme huku Urusi ikizidisha mashambulizi. Irani yayaonya mataifa ya Magharibi kwa madai ya uchochezi na kuipa drones Urusi. Na Ethiopia waandamana kupinga uingiliaji wa masuala ya ndani na mataifa ya kigeni. Habari kamili. Kiev. Mamia kwa maelfu ya raia nchini Ukraine wamekosa huduma ya umeme huku milio ya risasi ikirindima katikati na magharibi mwa taifa hilo lililo kwenye mzozo na jirani yake. Urusi imezidisha mashambulizi katika vituo vya usambazaji umeme na maji wakati vita hivyo vikikaribia miezi 8. Vikosi vya anga nchini humo vimesema kimedungua makombora 18 kati ya 33 ambayo yalivurumishwa angani na baharini na mengine yakiulenga mji mkuu Kiev. Wakati huo huo, mamlaka zinazounga mkono Urusi zimewataka wakazi kuondoka mara moja eneo la kaskazini la Kherson ambalo Moscow inadai kulidhibiti kufuatia mashambulizi ya Kiev. Haya yanajiri wakati Rais Volodymyr Zelensky akisema Urusi ilirusha roketi 36 usiku wa kuamkia leo ikilenga miundombinu ya kiraia. Tehran. Iran imeonya mataifa ya Magharibi dhidi ya kile ilichokiita mbinu za uchochezi baada ya kuhimiza uchunguzi huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu ndege zisizokuwa na rubani za Iran ambazo nchi za Magharibi zinasema Urusi inazitumia katika mashambulizi yake nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Irani, Nasser Kanani, amesema taifa lake linalengwa kisiasa na kuongeza kwamba linahifadhi haki ya kujibu kwa vitendo vyovyote vya kutowajibika na haitasita kutetea maslahi yake. Aidha, Kanani amesema Iran inaunga mkono amani na kukomeshwa mara moja vita nchini Ukraine kupitia mchakato wa kisiasa. Umoja wa Ulaya na Uingereza ziliweka vikwazo siku ya Alhamisi dhidi ya majenerali watatu wa Iran na kampuni ya silaha wanaoishutumu kuhusika na kusambaza ndege zisizokuwa na rubani za Iran kwa Urusi ambazo zinatumika kuishambulia Ukraine. Ufaransa, Ujerumani na Uingereza hapo jana zilihimiza Umoja wa Mataifa kuchunguza uwezekano wa Iran kukiuka azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Beijing. Rais wa China Xi Jinping ameridhia muhula watatu wa kihistoria madarakani katika kilele cha mkutano wa chama chake cha Kikomunisti kumpasisha na kumhakikishia juu ya nafasi yake ya uongozi wa taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu ulimwenguni. Hatua hiyo inamruhusu Xi kutangazwa rasmi kama rais wa China katika vikao vya serikali mnamo mwezi Machi. Katika kipindi cha wiki moja ya mkutano wa chama hicho tawala yamefanyika mabadiliko makubwa ikiwa ni pamoja na Waziri Mkuu Li Keqiang kujitoa kwenye nafasi yake na kuruhusu Xi kuchagua wateule wengine. Hata hivyo, kuondolewa kwa mtangulizi wake katika mkutano huo ambaye alikuwa amekaa pembeni ya Rais Xi kumeibua maswali mengi kwenye mkutano huo uliohudhuriwa na wajumbe wapatao 2300 na hakukuwa na maelezo ya sababu ya kutolewa kwa kiongozi huyo wa zamani. Msikilizaji, ni habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. London. Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson amerejea nchini Uingereza akitokea mapumzikoni katika Jamhuri ya Dominika, huku uwezekano wa kuwania nafasi ya waziri mkuu ikitajwa kuongezeka. Boris mwenyewe bado hajatoa tamko rasmi la kurejea kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini minong'ono kutoka kwa wabunge na sauti za kuunga mkono kurejeshwa kwake zikiongezeka. Wabunge kutoka chama cha Conservative wanaotakiwa kushiriki kuwania nafasi hiyo wanatakiwa kupata uungwaji mkono wa wanachama 100 ifikapo Jumatatu saa 8 mchana. Kurejea kwa Boris katika nafasi hiyo ya ngazi ya juu kwa serikali ya Uingereza kunatajwa kutawashangaza wengi kutokana na msururu wa kashfa za kimaadili zinazomkabili mwanasiasa huyo.
Waziri Mkuu Liz Truss alijiuzuru siku ya Alhamisi baada ya kukaa kwenye wadhifa huo kwa wiki 6 kutokana na sera zake za kiuchumi kusababisha mtafaruku kwenye soko la fedha, wakati ambapo gharama za maisha zikishuhudiwa kupanda nchini humo. Addis Ababa. Maelfu ya watu katika miji kadhaa nchini Ethiopia wamefanya maandamano kupinga kile walichokiita uingiliaji wa mataifa ya kigeni kwenye masuala yake ya ndani. Hatua hiyo inashuhudiwa ikiwa ni takribani miaka 2 ya mapigano kati ya vikosi vya serikali ya shirikisho na waasi wa Tigray yanayoshuhudiwa kaskazini mwa taifa hilo na kuzusha hali mbaya ya kiutu. Baadhi ya waandamanaji walionyesha mabango ya kuishutumu serikali ya Marekani kwa kutoheshimu mamlaka ya ndani ya Ethiopia, huku wengine wakiwatupia lawama viongozi wa Tigray waliokimbia. Maandamano hayo yaliyoitishwa na mamlaka ya miji yanafanyika wakati ambapo mazungumzo ya ndani yanatarajiwa kufanyika mazungumzo ya amani kumradhi, yanatarajiwa kufanyika Oktoba 25 nchini Afrika Kusini baina ya pande zinazozozana. Marekani hapo jana Ijumaa ilisema inaunga mkono juhudi za upatanishi na kusitisha mapigano huko Tigray. Matamshi sawia na hayo yalitolewa na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika mapema wiki hii. Johannesburg. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma aliyeshutumiwa kuwa fisadi amemshutumu leo Jumamosi mrithi wake Cyril Ramaphosa kwa ufisadi na uhaini kufuatia kashfa ya wizi wa fedha katika shamba la rais huyo. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Zuma amemshutumu Rais Ramaphosa kuwa ni mhaini na kuongeza kwamba hakuna rais wa taifa hilo anayepaswa kufanya biashara binafsi akiwa madarakani, kwani hatua hiyo ni kinyume na kiapo cha rais. Kashfa hiyo ilizuka mwezi Juni baada ya mkuu wa zamani wa ujasusi wa taifa hilo Arthur Fraser kuwasilisha malalamiko polisi akidai kuwa majambazi walivamia shamba la Ramaphosa kaskazini mashariki mwa nchi na kuiba fedha taslim dola milioni 4 zilizokuwa zimefichwa. Na hatimaye Maseru. Tume ya uchaguzi ya nchini Lesotho IEC imesema ilikosea katika ugawaji wa viti vya ubunge baada ya uchaguzi wa Oktoba 7 na kuiomba mahakama kuu nchini humo kutengua mtawanyiko wa ubunge na kusitisha kikao cha kwanza cha bunge kilichopangwa kuanza wiki ijayo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW Bonn. Matangazo ya jioni.